Haya baba mwanangu, hizo ndo habari za Mafia Respect, na hatimaye tunakwenda sasa rasmi kabisa kuanza mzigo safi ama kusonga mbele mzigo safi ya Blade Dangers, episodi safi ya 13 yapo, nazidi kusonga mbele. Mambo ni burudani sana, mambo ni mazito ndani ya nyumba. Yes, 0654886091 Sunny D unampata vyema sambamba zaidi popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, bila kwere bila kwerere. Mambo ni burudani, mambo ni noma. Yes, 0654886091 narudia tena kuwakumbusha, hizo ndo namba za DJ Sunili, kuepuka kuzulula zulula huko, maana mambo ni shigidi ni shida. Matapeli ni wengi, kwa kuwa makini kuhusu hilo. Yes, chukua namba ambazo DJ anazitaja basi ili uweze kupata kitu ambacho kilicho bora. Epuka na namba ambazo zimeandikwaga huko vichochoroni. 0654886091. DJ Sunili mwenyewe. Naomba nirudi nyuma kidogo mwanangu, nikupe kitu safi. Ni pale binti sasa ni mwenda kukagua namna hii mazingira, akaona yes, watu wake wanaingia katika mtego wake. Ni kikosi cha mwamba anamwita Bailani. Mzee baada ya kufika mbele akahisi kitu. Wewe hapo si sehemu salama. Ili jengo sio jengo la kawaida. Inabidi kuweza kuwa makini mno. Yes, mzee inabidi kuweza kucheki vizuri bwana Lu Aliu Black Scorpion. Awe. Sasa kamata umbwa. Ikatoka amri pale pale. Kumekucha baba, kumekucha. Ya baba. Hapo kati sasa. Mtoto wa kike anazungurusha namna hii gobole utasema ni wa kiume. Hawa ni wa kike lakini balaa, utaona matusi yao. Naomba utulie kwa makini. Hawa sio watoto wa kike ambao wewe unafikiria. Watoto wa kike ambao wako humu ndani, usioe utajuta mwanangu. Kila mtoto wa kike ukimgusa ni balaa. Yes. Bwana Lu Black Scorpion.
报告队长，
Sasa mheshimiwa anapata taarifa.
枪手
Mingurumo na mambo mengine yanazidi kuendelea namna hii. Ripoti nzima. Sasa inabidi afanye kitu kwa ajili ya kuhakikisha anajua nini anafanya katika mission ya kijeshi. Yes. Bwana, hali ilikuwa mzito lakini ni hivyo hivyo. Hizo. Yes. Nadhani hapa ndiko ambako tumeweza ishia na hatimaye sasa tunasonga mbele. Mwanangu asikwambie mtu, hii safari ilikuwa ni nzito mno. Sasa piga mahesabu hizo. Teremsha huko juu. Kuna laana moja ametekeleza tu namna hii. Gobore lake ni zito mno, hapapitiki.
掩护我，走。
Sasa ni kufanya kitu cha kibabe. Puzi uko hapo kati anasumbua kinyama. Naume kujitokeza. Long chair. Hapo akaipitisha mwanangu akaona we. Ah, wapi? Wai hata kuongea. Mwanaume amefanya kazi safi. Long chair. Hapo ndipo ambako sasa Mjapani alipoguswa na mizinga mizito. Kuna deki. Yes, songa mbele, songa mbele. Ekusepa. Binti huku. Yoshiko Yamada hali yake ni mbaya. Anacheki namna hiyo watu hao. Wanaume wa kazi. Watu wake wanamalizika tu upande wa pili.
快速机动小队，紧急出动！
Taarifa ikafika makao makuu. Amri ni moja tu. Ni kwa majeshi kusonga mbele. Yes, kiongozi. Ndio watu wamekutana sasa.
是上面派来接应我们的。
Kumbe mzee alienda kumfuata mpokezi ambaye ataweza kuwatoa katika mazingira wahusika.
倭寇
Kwa ni jambo la kuweza kufurahisha pia.
干洒一腔中华血。
Yes, walikubaliana na waliweza kuafikiana, na mwisho wa siku basi ndio ataweza kuwapa nafasi ya kuweza kutoka hapa. Hatimaye huku mheshimiwa ndo amefika sasa. Bwana Watanabe anacheki watu wake. Mjapani amepoteza maisha ya kutosha mzee. Yuko na mzee mzima anamuita Honglian. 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 Yes. Binti anamuita Yoshiko Yamada.
机关长，
Kiongozi, hatukupata mtu ambaye yuko mzima. Wengi wamekufa kwa upande huu. Pigwa kibao binti. Hai! Baga, hai! Baga, hai!
你送上，
Pumbavu nasubutu kuweza kuleta wanajeshi namna hiyo wanafariki dunia wote.
愿意接受机关。
Asema mheshimiwa, ni kosa langu kwa sababu ilikuwa ni mission ya kuweza kuwakamata watu. Yesu amefeli.
处罚你有。
Sema pumbavu kabisa. Asubutu kuweza kufeli kirahisi namna hii. Watanabe alipandwa na hasira mno.
现在在哪儿？那两个美国医生和电影胶片又在哪儿？
Ilitoka amri. Amri mbaya mno. Wakikamatwa popote pale wambwa, basi wanahitajika mamoja zaidi, yani mapema zaidi. Ili swala kuweza kulipokea kirahisi. Wakati wa marubani wale wamefanikiwa kuweza kutolewa na kufika katika maeneo fulani hivi angalau ya uwazi. Huko ndiko ambako wanakabidhiwa rasmi katika jeshi la Balo Army, ndo hapa ndiko atapoweza kutolewa. Yes. Walitoa shukrani za dhati kwa wamba. Ni kikosi kimoja cha nane hatari sana mwanangu, si kawaida. Ukitaka kujua kikosi ni hatari, naomba twende pamoja, utafahamu tu kama kikosi ni balaa. Utakuja unyooshe mwenyewe mikono. Yes, ikagonga saruti namna hii. Hapo sasa.
玛丽特医生
Anasemekana hiyo ndio ilikuwa mission ya kuweza kuhakikisha kuwafaulisha watu hawa, kuwatoa katika mji Balani pamoja na kikosi chake jeshi la nane.
日电影胶片审判
Ni jeshi ambalo dogo tu kiliona kwa ukweli, lakini lilikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupanga misheni zake na kuhakikisha kuzifaulisha kila wakati misheni hizo.
此军
Japokuwa Bailani hakuwa na wazo yani kuishia hapo hapo. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha hata kuweza kumpoteza Mjapani katika hili taifa. Ina maana wazo lililokuwepo la binti kichwani, Mjapani afe wote. Hakuna lengo eti ni muondoshe tu huyo, hapana. Hawa mbwa lazima waondoke hapa kwa nguvu. Tuachane na hayo mwanangu. Ni upande wa pili kwa binti wanamwita Yamada, Yoshiko Yamada. Yes. Harakati alizoweza kupambana nazo baada ya kuweza kufeli katika mission hii, akaona bora ajipatie adhabu mwenyewe kuliko fedheha ambayo aliipata. Akachomoa tu beto, anataka jikabidhi ghadhabu yeye mwenyewe kama yeye. Sasa nataka kuweza kujichinja tu, afilie mbali. Baga! Buti. Kumbe mheshimiwa alikuwa yuko karibu. Mbavu kabisa mheshimiwa.
您还是让方子
Sina thamani ya kuishi tena.
皇谢罪。
Tafadhali niache niende. Pumbavu. Lakini kwa pembeni kidogo kunaonekana kuna mtu anaangalia mambo yanaendelea mwanzo mwisho.
你想这么简单的去死吗？
Kuna mambo mengi ya kwenda kufuatilia. Sawa? Hakuna haja kuweza kuogopa tena.
要在
Sitaki kuweza kupingishiwa tena kelele.
这军事法，
Unatakiwa ufanye kazi maalum. Kuna watu muhimu kawakamate. Pumbavu. Binti atasema nini? Hey! Sawa mheshimiwa. Ulalaleki.
陆阿六、
Yes, brother Leo.
展云鹏、月月、叶月，你们也一样。
Yue. Shukrani za dhati kwa kazi hii ambayo tumeweza kuifanikisha.
我白
Na huu sio mwisho, bali ni mwanzo wa kuhakikisha tunatakiwa tuweze kukamilisha mengi sana.
愿留的
Kwa moja kwa moja tukae tayari kwa ajili ya mapambano zaidi. Haijalishi kama tutapoteza mtu, haijalishi itakuwaje, lakini lazima tulipambanie hili.
战斗。
Sawa kiongozi.
今天晚上
Nadhani sote tunaelewa wajibu wetu ni nini.
一顿。
Hakuna swala la kuweza kuogopa, maana tunafanya kazi kwa pamoja. Mapambano ni lazima.
我们马上要对武汉，
Tuachane na hayo. Upande wa pili Mjapani asema hili sio swala kuweza kulikalia kimya na kirahisi namna hii kwa tatizo ambalo limeweza kujitokeza, maana tumepoteza watu wengi, watu wetu wengi sana.
我要求你们搞得
Licha tujafahamu kikosi ni kipi ambacho kimeweza kusababisha yote haya, lakini ili tufahamu mengi zaidi, basi lazima tutengeneze attack ambayo nadhani kwamba itaweza kuwafahamisha kwamba sisi bado tuko hai na tunataka tufanye mengi.
民族的战旗。
Jukumu ambalo lipo mikononi mwetu kwa sasa ni kuangamiza miji ambayo tayari ina kambi ya kijeshi. Kuna dadeki zilifumuliwa hizo kambi za kijeshi, fumuliwa miji mingine ambayo inahusika na haya mambo. E bwana, Mjapani amechafukwa mwanangu. Sasa sifahamu inakuwaje katika episodi inayofuata. Twende sambamba. Amechafukwa na anataka kuweza kuifanya vurugu ya kufa mtu hapo, baada ya kuweza kuona wamepoteza watu wao wengi sana. Mimi sina budi kusema asante sana, karibu mwanangu, bado moto ni mzito na hapa ndipo tumeanza tu. Episodi inayofuata yapa, episodi ya 14 inakuja, twende kazi.